Mashuhuda wa tukio hilo ambalo limehusisha watoto wanne wa familia mbili tofauti na mama yao mzazi aliyekuwa ameenda kuwaokoa na kisha naye kutumbukia na kupoteza maisha, wanasema.
Ilikuwa saa 10, walikuwa wanatoka mbugani, ndo wakapita hapo sasa kwenda kuogelea, ndo wakapata hilo ajali.
Maana unaona ukiangalia pembeni humu kuna moram nyingi zinaonekana. Kwa hiyo ni eneo ambalo wananchi wao wanakuja kuchimba moram kwa ajili ya matumizi ya ujenzi. Kama unavyoona hapo Mheshimiwa DC, yalikuwa saizi ya hizo nyasi hizo. Yalikuwa saizi ya hizo nyasi, na maana hili eneo lote lilikuwa na maji ya kutosha mengi sana. Yalikuwa ni mengi sana. Kwa sababu hata kwenye shughuli za uokozi ilishindikana kuweza kuipata hiyo miili kwa wakati, mpaka tulitafuta pampu ya kuweza kuyanyonya haya maji yapungue ili tuweze kuopoa kwa urahisi miili ya marehemu hao.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Kahama Stanley Luhwago ameeleza mazingira ya uokoaji, huku mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita akiagiza ukaguzi ufanyike kwenye madimbwi na mabwawa yote yaliyoko jirani na makazi ya watu.
Siku ya jana alfajiri tulipokea taarifa ya watu watano kuzama kwenye dimbwi la maji katika kijiji cha Bulige. Baada ya kupata taarifa hiyo tuliondoka haraka sana na vifaa vyote vya maokozi mpaka eneo la kijiji cha Bulige, na baada ya kufika eneo husika tulikuta tayari miili ya watu watano, kwa maana ya watoto wanne na mama wa familia moja hapo mmoja, ikawa jumla ya miili mitano ikawa imeshaopolewa na wananchi. Na tukio hili ni kwamba kwa taarifa ambayo tulipata ni kwamba lilitokea tarehe 15 jioni. Kwa hiyo zoezi hilo liliendelea, lakini sisi tulikuja kupata taarifa siku ya jana asubuhi. Kwa hiyo tulipofika hapa tulikuta tayari miili hiyo imeshaopolewa.
Kufanya utambuzi wa madimbwi na maeneo yote yenye mazingira kama haya. Myafahamu kwa sababu kwa mfano mtendaji unasema mlishaweka uzio kwenye mengine lakini hili limejificha sana. Kwa sasa inaonyesha kwamba hapakuwa na hatua stahiki za ufuatiliaji mpaka kwenye ngazi ya vitongoji. Kwa tufanye utambuzi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji, kwa sababu hizi ajali zinatokea kwenye ngazi ya kaya ambazo ziko kwenye vitongoji vyetu.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.